Watu wa Kiwira, kuanzia leo kununa iwe mwisho. Kununa iwe mwisho. Nataka kila mtu atabasamu. Sawa? Yaani nikitoka hapa mimi kila mtu leo azaliwe upya. Kiwira iwe moja. Tupendane kama watoto wa baba mmoja. Tanzania oye! Ndugu zangu, kwa wale ambao mnifahamu, niliyesimama hapa mbele naitwa Patrick Mwalunenge. Kwetu Ilima. Kwa mimi ni mtoto wenu. Mwenyekiti wa CCM. Kiwira iko ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa nikiona watu wangu wakiwa wanapata shida najisikia vibaya. Mnanielewa? Ndio maana ya kuja hapa. Hapa hakuna protocol ya 8 8 8. Nimeongea mwenyekiti wangu wa wilaya na kushukuru sana umenikaribisha. Nimeongea kuhusu mitaji. Hapa wote hapa bodaboda wanataka mtaji, mama ntilie wanataka mitaji, machinga wanataka mitaji, wakulima wanataka mbegu, mbolea. Niwaambie ndugu zangu, serikali hii imejipanga vizuri kwa ajili yenu. Ila wapo watu wachache wanatuchonganisha. Niseme ukweli, wanatuchonganisha. Daktari Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 200, bilioni 200 kwa ajili ya vijana. Wa kuzileta hapa ni mimi niliyesimama hapa. Yaani saa hizi baada ya kumwambia Daktari Samia Suluhu Hassan tunaomba tufanye chap chap hapa Kiwira zije hata bilioni 1 vijana wagawane, tunaanza kubishana. Unaona ndugu zangu? Sasa hivi tutakuwa tuongelee hela, tunakuja lini? Au nakosea jamani? Bilioni 200 zimetengwa. Mimi mbunge wenu hapa Mwantona ndio kupambana, zije hapa hela tuwagawie mitaji. Hela zipo. Sasa tuwagawie mitaji wakati tunakimbia kimbia, ameongea jamaa wengine wanakimbia polini wanaenda hapa. Tutafanyaje biashara? Mbona waomba hili la mitaji linakufa na kupona, kwa sababu mimi mipango yangu miaka yangu yote mitano nitakuwa naongelea pesa. Tunataka Kiwira tutoe matajiri hapa kupitia biashara. Tutoe matajiri kwa bodaboda, tutoe matajiri kwa machinga, tutoe matajiri kwa mamalishe, tutoe matajiri kwa bajaji, tutoe matajiri kwa wafugaji na wakulima. Inawezekana. Kwenye pesa hakuna uchawi, hakuna kuzingaombwe, hakuna. Nawaambia mimi ni mtoto wenu, natokea Ilima. Mimi sijawahi kuajiriwa hata siku moja. Ni zao la machinga. Mnanielewa sijui? Ni zao la machinga. Lakini leo hii mimi nimeajiri wafanyakazi 300 kwenye ofisi yangu. Hapo wote hapa 300 wamfiki nyie. Nataka nitengeneze matajiri. Tupeni muda. Hili la mitaji na kwenda kuishughulikia haraka. Ombi langu kwenu, makundi yote haya kama hayajasajiliwa, na mwenyekiti wa wilaya huko hapa, mfikishie salamu DC, mfikishie salamu mkurugenzi. Diwani wapo yuko wapi? Nataka haya makundi yote, bodaboda, bajaji, yasajiliwe yawe na namba ya serikali. Mkishasajiliwa afu nione nani atawanyima mtaji. Yaani haya majina yote naondoka nayo mimi haya yote haya. Alafu muone kama hela hazijaja hapo. Tumechelewa Kiwira. Tumechelewa kwa sababu tunabishana. Sasa hivi tuondoke habari za kubishana na kuviziana viziana. Tuongee kitu kimoja, tuweke pesa, mpate pesa, mpate hela. Na hiyo kazi mimi naiweza jamani, nimejipa mwenyewe hiyo kazi ya kuletea hela hapo. Nimejipa kazi mwenyewe. Na mimi nitakuwa mlezi wa hii kata ya Kiwira. Yaani nimejipa kazi mbili, kuleta mipango ya pesa na kuja kuilea hii kata.